Mrudi kidogo. Madam, hongera.
Yes. Thank you.
Mpata forward moja ambayo matata sana.
Sana tu.
Yaani ile Mayele kama ingekuwa iko Simba ni hatari sana.
Yeah. Ebu.
Naongea ukweli.
Blaza, mambo vipi bwana?
Safi, niambie.
Kwema.
Iko poa.
Bwana, goli la Mayele la dakika ya 9 tu ya mchezo unalizungumziaje ukiwa kama shabiki wa Simba na leo umekuja kuiangalia Namungo na Dar Young Africa?
Yaani professional yote, professional player atakuwa vitu kama vile pale, kwa sababu professional atakuwa afanye kazi yake. Yaani nishushe mkono gani huu au huu?
Sure.
Yaani professional yoyote vitu ambapo wanavyovifanya hata sisi Simba tutavitaka vitu kama vile pale.
Yeah, sure.
Yaani yule Mayele hata kama anakuja Simba, yaani yule mtu mmoja hatari sana kwa sababu
Je, unaofikiria wanaweza kukubali?
Anakujaje kwa mfano?
hawa ngoja kwanza nikwambie.
Anakujaje kwa mfano?
Ngoja kwanza nikwambie. Kwani sasa hivi Mayele wako naye? Yaani Mayele kiufupi nakwambia ni ukweli. Yaani Mayele anaenda Barakane. Kama endi Barakane anakuja Simba sababu Simba ndio kila kitu. Unavyoona sports yani Simba kitu kizuri lazima kije Simba. Yaani yule Mayele kama endi Barakane anakuja Simba. Sikiza madamu nikwambie. Yaani mimi simshiki uchizi, mimi chizi, huyu chizi, mimi chizi. Mimi chizi mpira. Yaani mimi chizi mpira. Kwa sababu nakwambia kitu gani mimi chizi mpira. Yaani vitu anavyofanya Mayele mimi navikubali kwa sababu Mayele mimi namfuatilia. Vitu anavyovifanya mimi navikubali.
Je, ukipewa nafasi umchague kati ya Mayele na mchezaji gani wa Simba unamfananisha kwa uwezo wao?
Kati ya Mayele mchezaji mwingine wa Simba, Ousmane Sakho yuko juu. Yaani mimi nasema Mayele nimemsifia tu.
Babu unacheka.
Mayele mimi nimemsifia kwa sababu Ousmane Sakho, ngoja kwanza, wewe usiondoke madam usiondoke.
I say, naomba niwaache, naomba niwaache, maana anatuharibia interview.
Kwa sababu Mayele kapiga goli mpaka mapaja kachanika, lakini kapiga goli kuipatia pointi Simba.
Anatuharibia interview.
Umeelewa? Kapiga goli mpaka mapaja kachanika. Ila mimi namsifia Mayele, vitu anavyovifanya nakubaliana navyo, anajua. Ila sikubali Yanga, namkubali Mayele kama Mayele, sio namkubali Yanga.
Ukiwa kama shabiki wa Simba, mbio za ubingwa kwa msimu huu Simba Sports Club unazungumziaje?
Nisikie nikwambie kitu. Mbio bado nafasi ipo, umenielewa? Bado nafasi ipo. Ila nafasi Yanga wana 100%, Simba tuna 99%.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Wanasema nini wale? Washangiliaji wa Yanga wengi walikuwa wanasita kuja uwanjani kwa sababu ya records ambazo zilizopita, lakini ukweli ni kwamba Yanga ya sasa hivi sio ya kucompare na Yanga ya iliyopita. Nowadays we are going do good. So yani tujitokeze kwa wingi, tusiwe na hofu kuhusu Yanga yetu. Tuko vizuri, tumejipanga kama ulivyoona leo tumecheza vizuri, hakuna shaka yoyote.
Unawaambiaje mashabiki ambao walikuwa nyumbani mechi ya tarehe 30 na mtani wako unazungumziaje?
I say, cha kujifunza kwanza, kesho angalie. Lakini pia tarehe 30 tusisite kuja. Mechi yetu tutacheza vizuri sana, lakini pia Yanga timu yetu iko vizuri sana. Tuko vizuri sana kwa sababu ukiangalia records leo ni funzo kubwa. Tuna records mbaya na Namungo 112200. Ukiangalia 2011 2021 ilikuwa ndio ya mwisho ambayo tulidraw. Mwisho wa siku tukaambiwa tumebebwa na nini, lakini nowadays tumeprove wrong kuwa tuko vizuri and we are going good. So tarehe 30 tukutane, lakini tutakuwa vizuri sana. Tuko vizuri Yanga. So ambao kwa na hofia, kwa na worry kuhusu timu yetu, jamani njooni kwa wingi, timu yetu tuko vizuri. Ndio maana mwenyewe nimevalia. Nilikuwa toka mchana niko hivi. Oh, mnapigwa na nini? Nikamwambia no, we are good. So jamani mkuje kwa wingi.
Ukipewa nafasi sasa umchague nani man of the match mechi ya leo nani?
I say, wengi wameupiga mwingi. Nikianza kumention nitakuwa nawakosea sana. Wengi wameupiga mwingi. Kwa hiyo nikianza kuanza nini itakuwa italeta dose. So just the team kama team tufanye kitu kizuri, endeleeni kutupa furaha mashabiki wenu. We are together. Yep.
Neno moja kwa mtani wako kesho anaingia dimbani.
I say ni sifuri kwa mwingi.